Vanny Boy is talented, man. He's talented way back na amehaso pia, so na yupo pia kwenye one of the best good record labels, so he's performing very well. So sina mengi ya kumuongelea, lakini I would say he deserve what he is and what ameweza kuachieve mpaka sasa hivi. Na it's not a easy thing. You have to work hard for it. Uwe na discipline, uwe committed, uwe creative. So yeah, he's doing right. And hata kuna mtu mwingine hakujui, anakuona tu lakini anakuchukia, hujamkosea kitu. Na kuna wengine kwa sababu wewe ni msanii alafu labda yeye ana hela lakini hana umaarufu kama wewe, anakuwa hater, anakublock mipango yako. Unaweza kuwa ukampelekea ma ideas, ma proposal, ni akaamua tu kukijambisha kwa sababu wewe ni msanii. Chidi is my brother, man. Chidi is my boy. Mi kwanza ni biggest fan wake sana na he's one of my fans too. So tuna vibe. Yani kama nilivyokuwa na Marehemu Ngwea, same thing with CHIDIBEENZ. Tuna matukio yetu wenyewe tunayajua, unajua. Chidi is a legend, is a legacy. He's a bad boy, ni mnyama hatari sana.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
E bwana, tafsiri ni chocho ya jicho la uswazi ambayo huwa tunapenya kwa ajili ya kufahamu kile ambacho kinaendelea Bongo Tanzania, kinaendelea kwenye entertainment ya Tanzania. This time around tunaambiwa fire moto kutoka kwa CP akimshirikisha marehemu Albert Mangwair, Mungu ailaze mahali pema peponi, roho ya King. Lakini pia humo ndani tunamsikia Chege Chigunda, yeah. Ni kumbukumbu ya Albert Mangwair ambayo tumetoka kuisherehekea siku kadhaa hivi, CP ukaamua kutupa surprise ya Goma. Ni project ambayo ilikuwepo miaka mingi, ambayo idea ilikuwa ni fire hivyo hivyo, au ni verse tu ambayo uliibutua na marehemu Albert Mangwair ukaamua uibadilisha kuileta kwenye fire?
Fire idea ni mpya lakini sio mpya sana. Ina miaka 2 na ilikuwa ni plan B ya kuachia EP yangu ambayo itakuja mwaka huu kabla ya uchaguzi. So Fire ni nyimbo kabisa ambayo ina idea yake na concept yake, lakini marehemu Ngwea wakati tunarekodi nyimbo ya Action alikuwa na hook yake ile pame mami pame malika let me more fire Mr DJ keep us me set the roof on fire. Kwa nilikuwa nataka nitumie ile kama chorus. Lakini Makochale akaniambia bwana sipoa, mbona kuna verse nzima Ngwea tulitoa unakumbuka? Nikakumbuka, oh yeah. So tukaichukua ile verse tukaiweka kwenye nyimbo, imekaa imefit proper, kimewaka.
Kimewaka. Kwa hapo napata jibu kwamba kwa maana verse ya Ngwair ambayo ipo kwenye fire ni verse ambayo alifanya kwenye action.
Yes, miaka 10 iliyopita chief.
Hatari sana.
Noma noma noma, mtumbadi.
Noma. Okay, ni time ambayo tunaona sasa ni comeback ya CP, lakini kuna time ambayo CP alikuwepo, lakini CP kama alikuwa nguvu ile kabisa ya game yake hakuwa ameiweka sawa. Kuna mitikasi gani ambayo CP alikuwa anaendelea nao behind?
Mitikasi ni mingi, majukumu mengine ya kifamilia, ya kikazi, kuajiriwa. Mimi mwenyewe nilikuwa na miradi yangu binafsi ya kibiashara, ya kikampuni. Kwa hiyo nilikuwa nafanya vitu miaka 6, vitu vingi vimetokea, nimefanya vitu vingi, nimejaribu vitu vingi. Vingine vimefanikiwa, vingine havijafanikiwa, lakini la mziki limebaki pale pale kwamba bado nipo kwenye mziki, japo nilikuwa sitoi mziki, lakini nilikuwa na rekodi mziki. Na sasa hivi nimeamua kutoa ule mziki ambao nilikuwa na urekodi ili tuendelee mbele. Na
Wajinga wajinga alikuwa ashaanza kwamba umefulia umebaki jina, verse ambayo pia ipo kwenye ngoma yako.
Lazima tuimbe uhalisia. Sisi watu wa mitaani. Na mitaani au maskani au uswahilini, popote hata ushuani, kuna watu wa aina tofauti. Kuna wanaokupenda, kuna ambao hawakupendi. Hata kuna mtu mwingine hakujui, anakuona tu lakini anakuchukia, hujamkosea kitu. Na kuna wengine kwa sababu wewe ni msanii alafu labda yeye ana hela lakini hana umaarufu kama wewe, anakuwa hater, anakublock mipango yako. Unaweza kuwa ukampelekea ma ideas, ma proposal, ni akaamua tu kukijambisha kwa sababu wewe ni msanii. So tunakutana na changamoto kama hizo, kwa tunaziongelea, ndio nasema yeah. Yeah.
Sawa, miaka 6-7 ambayo umekuwa na mitikasi mingine, lakini unaitazama game miaka 10 na ambayo upo kwenye game, unaitazama game ambavyo inakwenda sipi. Game ya Bongo Flava ukiangalia kuna new generation ambazo zipo, unaiona vipi taswira ya game nzima ya Bongo Flava kwa sasa?
Game imekuwa sana, huo ni ukweli. Game imekuwa sana, wasanii ni wengi, studios zimekuwa nyingi, TV stations, radio stations, sasa hivi mpaka tuna online TV. Ni mabadiliko, yani ndani ya miaka 10 ambayo naiongelea hapa, vitu vingi vime improve, vitu vingi vimeongezeka, imekuwa ni urahisi sasa hivi wasanii wana studio zao wenyewe, eh? Mtu anaweza nyumbani akaamka asubuhi akaamua kuchapa ngoma, so lazima aende kwenye record label, unaona. So kuna huo kiwanda kimekuwa na kimekuwa, meaning kwamba sio tu wasanii bali pia hata watu wengine wanafaidika, watu wa graphics, wapiga picha, watu siku hizi wana ma photoshoot tu kila siku. Msanii atoi nyimbo anapiga picha kila siku anapost. So ni kiwanda ambacho kimekuwa. That's the good news, lakini baadhi ya vitu bado vina changamoto, viko pale pale, yeah.
Vitu gani ambavyo unaviona kwenye game vipo na ni kama changamoto, na ukipewa nafasi uvibadilisha unatamani vibadilike?
Changamoto bado ipo in terms of like ubunifu, mifumo jinsi ilivyo. Bado mifumo yetu haijatengemaa kama wenzetu. Vitu kama streaming tukia vitu ingizie hela sana, lakini unaweza ukatoa ngoma ukaiupload kwenye mitandao watu wakastream na bado still ukaona hujapata kitu. Ni kwa sababu kuna piracy bado. Kutoa nyimbo leo mtu anachukua anapandisha kwenye blog yake, unaona, it's hard to monitor. Mtu ukatoa nyimbo ukaweka YouTube leo, akaja mtu akaclaim kwamba umemwibia kitu, YouTube anaishusha, lakini hawana proof kama kweli yule mtu ulimwibia. So bado kuna changamoto za miundombinu, lakini pia wasanii wenyewe pia inabidi wawe very creative. Hiyo ni changamoto nyingine, na of course na mambo mengine sitaki kuongelea ya miaka mingi, watu kuwa na kubaguana makundi, kuchagua media nini, mambo sisi tunafanya mziki tunaanza hatukuwa nayo. So yeah, let's do music.
Watu wasibaguane.
Yeah man.
Moja kati ya kitu ambacho watu wanakiongelea kwamba kipo kwenye game yetu ni wasanii kutokuwa na unit. Wasanii wengi hawana unit, hususan wale wasanii ambao msanii ana kitu ambacho kipo ndani yake cha tofauti. Watu wanatamani pia ashare na wenzake ili waweze kufika sehemu, lakini msanii anakuwa mchoyo wa hicho. Hiki kitu unakitazama vipi wewe Sipi?
Yani sijui hiyo huka tumetoa wapi sisi wasanii au useme, but I guess ni nature ya Mswahili kwa hivyo siku zote. So lakini sio kwamba ni hapa tu, hata mbele kule there's the same thing but iko kwenye different level. Hapa mtu anaweza kuamua kukubania tu au yani from very stupid reason, unajua eh? Labda tu kwa sababu sijui labda tembea na ex wake or something. Lakini wenzetu wako kibiashara zaidi na wameweza kuovercome vitu vingi na imewafanya wao, ndio maana wanakuwa siku zote wako juu na wanaingiza pesa nyingi sana kuliko sisi. Sisi huku bado tuna ule uswahili wa hapa na pale ambao unakwamisha mipango, unaona. Kila mtu akiplay part yake, hata kama ndio mnakosana, kuna mnapishana kauli somewhere, but it's business. Let it be business. Vitu vingine pembeni.
Change. Nakumbuka miaka kama 10 hivi iliyopita au 9 kama sikosei, wakati ipo show inaitwa ChidiBenz Show. Ulifanya show kwenye kipindi cha ChidiBenz na ChidiBenz akazungumzia jinsi ambavyo ana feel muziki wa Sipi, lakini ana feel hustle pia za kwako Sipi. Ni miaka mingi imepita. Ukitazama game ya kwako sasa hivi na game ya ChidiBenz, tutegemee kuona kitu kati yako na ChidiBenz?
Chidi is my brother, man. Chidi is my boy. Mi kwanza ni biggest fan wake sana na he's one of my fans too. So tuna vibe. Yani kama nilivyokuwa na Marehemu Ngoya, same thing with ChidiBenz. Tuna matukio yetu wenyewe tunayajua, unajua. Chidi is a legend, is a legacy. He's a bad boy, ni mnyama hatari sana. Nilishafanya naye kazi. Yaani nikishaongea hivyo ujue kwamba siongei maneno matupu. Na nyimbo ipo kwenye album yangu ya kwanza inaitwa Poa the Album. Nyimbo inaitwa Heads Up. Ya mwisho kabisa namba 15. Na niweka kule maksudi. Kwa sababu nataka watu wafike kule chini afu wakutane na unyama. Bonge la nyimbo. Na nadhani siku nitakuja kushoot nao video or something. Japo ina miaka 10 ipo kwenye album. Na EP yangu ambayo inakuja, of course sina nyimbo na ChidiBenz, lakini EP ni kama nasafisha njia tu, naweka vitu sawa, alafu kazi mpya ndo zinakuja. So Chidi, of course, why not?
Is my brother, mnyama mkali hatari.
Hatari sana Chuma.
Yeah man, yeah man.
Wewe ni big fans wa Chuma, Chuma pia ni big fans wako. Chidi ni msanii ambaye yupo way back kwenye game, ni wasanii ambao upo nao kwenye harakati, lakini miaka 6 10 hii kuna generation ambazo ni mpya. Sipi, ukitazama vijana ambao ni wapya kwenye game, kijana yupi ambaye unamtazama na unaona kabisa anastahili wewe kuwa fans wake?
Wako wengi sana.
Watatu wa haraka.
Country Boy number one, no, yani no discussion. Kuna OMG New, japo hatuna ukaribu wa sana, lakini they are very good, I like them. Sasa sijui nitaongelea watu ambao kwenye aina ya muziki wangu au kuna wengine wako.
Twende kwanza kwenye aina ya muziki wako alafu nitakuja na nyingine.
And of course kuna upande mwingine watu hawaongelei sana. Kuna upande kuna watu wanafanya muziki wa Kitanzania lakini ambao uko advance na muziki ambao una relate hata na mimi na muziki nilikuwa nafanya. Tema Yai Nation, kuna kina Max kule, kina One the Incredible wote wametokea kule, kuna Clint, unaona? Yaani kuna generation fulani ya so kuna that side as well, yeah.
Hapo hapo Sipi, umekuwa na style ya ngoma ambazo kumekuwa na wasanii ambao wanafanya muziki wa kuimba ambao walikuwa na kill sana chorus. Ukizungumzia action, mtu kama Dully Sykes amenyonga sana mure chorus ya kibabe sana. Kijana wa sasa hivi wa miaka 5 6 ambaye sasa tukisema tufumue dude asimamie chorus, unaona kabisa atastahili na anaweza akanyonga, ambaye sasa anafanya muziki wa kuimba.
Wako wengi. Wako wengi, vijana wako vizuri, vijana wana makoo lakini hawezi kufikia makoo ya kina Somali. Anyway, for example mtu ambaye namuona sasa hivi ni anafanya vizuri sana kwenye hiyo na sio sawa sasa hivi, tulikuwa naye tangia kipindi kile, Jinako, ningependa kufanya naye kazi. Of course Dully, unajua muda wote ukimweka pale lazima kinawaka. So kuna hao ma legend. Kwenye new generation I would say wako wengi. Yani picha inakuja fasa fasa hapa, sijui jina gani.
Wawili wa haraka haraka hivi wanakuja.
Okay, mimi I would say real quick, Nandy. Nandy and RayVanny. Yeah.
Nandy ni mtoto wa kike, RayVanny ni msanii wa kiume. Watoto wa kike wamekuwa, yani kwenye ongezeko la vijana wengi kwenye muziki, tunaona vijana wengi ni wa kiume sana, watoto wa kike wamekuwa ni wachache wachache, mmoja mmoja wanaoingia kwenye game. Kitu gani ambacho unakiona kwenye game ya Nandy?
Nandy, pamoja kwamba tunasema ni wa sasa hivi, lakini naye amepambana mpaka amekuja kushika vizuri, unajua. Na ni juhudi zake pia na watu ambao wako nyuma yake na watu ambao pia walimsaidia kufika hapo alipofika. But end of the day siku zote ni wewe mwenyewe. Ana juhudi zake na ana kipaji. So watoto wa kike, okay, maybe nimetumia neno sio sahihi. Wasichana au wanawake kwenye hii tasnia ya muziki wana nguvu sana, hawajui. Angalia mbele kina Beyonce, kina Rihanna, they do it, eh? Kina Mary J Blige, kina Celine Dion, angalia kina Nicki Minaj, wako wengi sana. It's possible, it's doable. Na hapa pia kuna ambao wametengeneza njia, kina Lady Jaydee, kina Ray C, kina Vanessa wanafanya vizuri mpaka leo. Sasa hivi wamekuja kina Nandy, kuna kina Rosa Ree, kuna wengine wametoka sasa hivi Zuchu. So the game is there, the industry is there for you. Ni nyie tu kujiamini na support ipo, na msiogope, msitaki kuwa ma video queen tu. Kama una kipaji imba and you will make it. Yeah.
Ndio hivyo. Kutoka kwa RayVanny, RayVanny ametokea kwenye mziki wa kurap, ameswitch tu akaja kwenye kuimba. Kitu gani cha tofauti ambacho wewe unakiona kwenye game ya RayVanny?
Vanny Boy is talented, man. He's talented way back na amehustle pia, so na yupo pia kwenye one of the best good record labels, so he's performing very well. So sina mengi ya kumuongelea, lakini I would say he deserve what he is and what ameweza kuachieve mpaka sasa hivi. Na it's not a easy thing. You have to work hard for it. We're na discipline, we're committed, we're creative. So yeah, he's doing right. And ndo kama nimesema mwanzoni, kama new generation katika watu ambao unaweza kufanya nao kazi na plan kufanya nao kazi, I would love to work with someone like RayVanny. Yeah.
Sikushasha sana brother Sipi, Fire ndo hiyo hapo inafanya maajabu, lakini umetuambia EP ita drop.
Ngoma, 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 tutarajie nini sasa kwa Ceeboi this time?
Of course baada ya Fire nitaanza kutease ngoma moja moja ambazo zipo kwenye EP, ina nyimbo 13, lakini sasa zikapungua au zikaongezeka. And then after that ni kuizindua. Yani nikishaizindua sasa ndo nitaanza sasa kuachia kazi crispy, fresh and new. Yani kwamba nakwambia kazi imerekodi jana. Yeah.
Sawa, hapo hapo nijazie kitu nimekumbuka kwenye mziki wako wote wa way back mpaka sasa hivi tunaona umekuwa sana na Makochari, MJ Record imekuwa sehemu kubwa sana ya mziki wako. Kuna kitu gani ambacho sisi hatukifahamu kati ya Ceeboi na MJ Record, na au ni chemistry tu umeona kwamba ukikaa MJ kuna kitu cha tofauti unakifanya?
Amna, MJ Records ni kama Bongo Records kwangu. Yani ni sehemu ambazo nimekulia, nimepita. Ni biggest record labels, biggest and studios za siku nyingi, zimetoa wasanii wengi na mpaka sasa hivi bado zinafanya hivyo. Lakini kwangu mimi sio studio, ni sehemu ambayo nilitengeneza mahusiano na watu ambao wanazimiliki au wanafanya kazi sehemu hizo, ni washikaji. So tunaishi maisha mengine nje ya muziki. So kwamba kila nikiongelea MJ Records, Bongo Records, we're talking about recording music and making hits. No, sometimes we just go kubadilishana mawazo. Unaona, kubadilishana mawazo, sometimes tunatembeleana mambo ya kifamilia. Sometimes tunasaidiana, tumekwama hapa na hapa, bana sikiza mimi na hichi na hichi na hichi, sipo unaweza kunisaidia hichi na hichi. Oye, yeah, P-Funk hivi na hivi, nani Marco Chali, MJ kuna hichi na hichi. So tuna history na tumetengeneza uhusiano ambao ni zaidi ya kuwa tunafanya muziki. Na ndio maana unakuta niko nao karibu, lakini haimaanishi kwamba sifanyi kazi na watu wengine. Kuna mtu kama Lucci, watu wanataka kumsahau Lucci. Lucci ndo amenifanya mimi nimekuwa Cpwaa through Crank Music. Yule naye ni kama ndugu yangu, tumeishi hivyo vitu vingi sana, tuna historia yetu, unaona, na bado tuko vizuri. Na kuna maproducer wengine, Dax Kochali huyu hapa sasa hivi, kuna wengine pia wapo huko tunafanya nao kazi, wanatumia mabeats, wengine hawajulikani, wengine wanajulikana. So mimi naishi na kila mtu, lakini labda MJ Records kwa sababu ni karibu na sehemu ambayo nafanya kazi, kwa hiyo nikitoka kazini napita tu, napata mbili tatu na washikaji, tunabadilishana mawazo, napata updates za industry, mna project, mnasukuma vitu, mnasonga.
Sawa, brother Ceeboi, sikuchoshe, cha mwisho ni kuachie mic uzungumze na wale mashabiki ambao wapo na wewe siku zote, lakini this time pia wanatakiwa waendelee kukusupport jinsi gani wanaicheck Fire, lakini wakae karibu pia na wewe kwa namna gani ili waweze kupata project zako, lakini pia itakuwa poa kama utawaimbia yote ile ambayo utafeel kuenjoy nao.
It's your king, it's your boy man, C to the P aka Cpwaa, and I'm back. Pwa. E bana, Fire tayari shatoka featuring Ngwea na Chige Chigunda. Make sure una subscribe kwenye channel yangu ya YouTube @Cpwaa, vile vile ni follow kwenye Instagram @Cpwaa, Twitter @Cpwaa, pamoja na Facebook @Cpwaa, TikTok as well @Cpwaa. Vitu vingi vinakuja, Fire imetangulia and then vitu vingine vinakuja vingi, kwa sababu na EP ambayo Fire pia ipo ndani ya hiyo EP na mzigo uko tayari. Kwa hiyo mimi sasa hivi nafanya kazi ya kupakua madini tu, yani mzigo ulishaiva na wapakulia mle muenjoy, au sio? Yeah. You pretty girl, you're Ire, you pretty girl, go tell everybody that me back again. You're Ire, you pretty girl, go tell everybody that I'm back again. Pwaa.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.